Tanariver hasa kwa wakulima, mtoto msichana ameumia sana kwa sababu ya ndoa ya mapema, hata ile tunasema ile ndoa ya akikuwa bado hajakuwa mtu mkubwa, na hiyo ni kinyume cha sheria yetu ya nchi yetu. Na tukienda upande wale wafugaji, mtoto msichana vile mliona ameumia sana kwa mambo ya ukeketaji. Halafu kwa jumla mtoto msichana anabaguliwa kitamaduni, unapata hana nafasi ya kuamua, ya kusema kila kitu anataka.
Dhulma ambazo zinawatatiza wasichana wetu zinatokamana na utamaduni. Ningependa kuchukua hii fursa kuambia kwamba utamaduni bado uko na nafasi ya kuweza kumtetea huyu mtoto msichana, kwa sababu utamaduni huu ni kitu ambacho ni lazima tujivunie na vile vile tuweze kukitumia kwa njia ya usawa. Kwa nini kila mara unasikia ukeketaji ni utamaduni, kuolewa wasichana mapema ni utamaduni, ndoa za mapema ni utamaduni? Ningependa kusema la hasha, tusiharibu utamaduni wetu kwa tabia ambazo zinatokamana na sisi wenyewe. Tumeona katika kina mama walipokuwa wanatuelekeza mambo ya galitama vile anavyotayarishwa, wameutumia utamaduni kwa njia ya kutoa mafundisho. Mafundisho haya ya kitamaduni yanaweza kumfanya huyu msichana awe katika hali ya kuwa na nidhamu ya kutosha ili aweze kuepukana na tabia za kupata mimba za mapema. Kwa hivyo mimi ningefanya kutoa wito kwa wazazi wetu, kwa jamii mbalimbali, huu utamaduni kisheria lazima ukubaliane. Tunastahili kupenda utamaduni wetu iwapo unaandama ama unaambatana na sheria za nchi. Kama utamaduni unakiuka sheria za ulimwengu na nchi, basi tunastahili kuepa, tuachane na mila potofu kama hizo, kama vile ukeketaji, kama vile mimba za mapema. Kwa hivyo ninasimama hapa nikisema wale wote ambao ni wapenzi wa utamaduni, tushirikiane na washikadau hawa, tupigane vita hivi vya kumdhulumu msichana, tukatae ili utamaduni wetu upendwe na kila mtu.
Wasichana wanapitia changamoto mingi sana, wanapita dhuluma za kijinsia. Mara mingi wanadhulumiwa kuanzia nyumbani, na kwa saa hii kidogo tunapiga hatua mbele, kwa sababu iwapo mzazi anaelewa haki ya msichana na msichana mwenyewe anaelewa haki zake, sidhani kama kutakuwa na hizo changamoto, kwa sababu mtoto akigandamizwa nyumbani asiongelee haki zake, wakati ananyimwa shule, wakati anaozwa ndoa za mapema, mtoto hawezi kuongea. Na saa hii tunapiga hatua kwa sababu kuelimisha msichana na kuelimisha mzazi, na wazazi wa karne hii si wale wazazi wa zamani, tunaelewa ni nini inaendelea. Iwapo hata kama unapata mzazi panda kiume analazimisha, tuna haki ya kwenda hata kotini, hata kudai kila kitu ya msichana. Mtoto mwenyewe anafundishwa
Haraka haraka tuache.
na kuna hizo namba zimetolewa. Iwapo kuna dhulma, mtoto apige hizo namba. Na pande utamaduni pia, saa hii watu wameelewa ule utamaduni mbaya tunazikataa.
Katika CBO zetu ama NGO zetu ambao tuko mashinani kupinga hizo dhulma, tumepiga hatua kiasi ya kwamba leo tulifundisha wasichana, hata tuko na role model ambao ni wasichana wafugaji ambao wako na bachelor science, wengine wanasomea law, wengine wanasomea daktari. Kwa hivyo sisi kama kwanza hasasa wafugaji tunasema tuko mstari mbele kupinga dhulma ya msichana hata ya mama. Ni lazima tupinge, na vile tunaendelea tunaona at least tuna improve kidogo. Kwa hivyo tunasema serikali ishikilie sana mama pale nyumbani, ishike mkono kwa masuala ya uongozi, na pia msichana anaposoma pia wapewe support, si ati wanawacha wasichana wanakaa nyumbani.